Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea hadithi inayosema neema mbili ambazo mtu amepunjwa katika neema hizo. Ndugu yangu Muislamu, neema gani hizo? Tusikilize hadithi ya Ibn Mas'udi. Anasema Ibn Mas'udi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matan maghbunun fihima kathiru minan nasi as-sihhatu wal faraghu, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, ni'matan, neema mbili, maghbunun fihima kathiru minan nasi, wamepunjwa watu wengi katika neema hizi. Neema zipi hizo? Asihatu, kwanza ni afya. Watu wengi tumepunjwa neema ya afya kwa kusibiwa, kukutwa na maradhi mbalimbali. Walfaraghu, na nafasi ya kufanya wema, kufanya jambo fulani. Wengi tunakosa nafasi. Kwa hivyo hizi ni neema mbili ambazo watu wengi tumepunjwa. Hii maana yake pindi unapokuwa na afya, hakikisha kwamba unatumia muda huo wa kuwa na afya kufanya mazuri, na pindi unapokuwa na nafasi ya kufanya jambo zuri, hakikisha unaitumia nafasi hiyo kufanya jambo zuri kabla nafasi hiyo haijapotea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.